Ni afueni kwa wakazi wa kaunti ya Embu baada ya kaunti hiyo kwa ushirikiano na taasisi ya Beyond Zero kuanzisha mpango wa Beyond Zero unaolenga kutoa mafunzo pamoja na huduma za matibabu kwa wagonjwa wa saratani ya kizazi.
Today, we launch a 3-year program, Beyond Foundation Embu County Partnership, that will be centered at Kairore Level 3 Hospital and will enable us conduct extensive cervical and breast cancer awareness, screening and treatment.
Msimamizi wa Beyond Zero Foundation alisisitiza umuhimu wa mpango huu huku akiongeza kuwa wanalenga kuwahudumia wagonjwa kutoka vijijini na kuhakikisha kuna upungufu wa visa vya ugonjwa husika.
Tunataka kuangalia ni vipi ambavyo tunaweza kwenda sana sana mashinani, si kuzungumza juu juu, so that we make sure tunafanya impact.
Huku haya yakijiri, shirika la maendeleo ya majani chai nchini KTDA limewahimiza wakulima kuchuna majani chai yenye ubora katika juhudi za kupunguza kiwango cha majani chai isiyokuwa na ubora unaohitajika.
We also urge our farmers also to exercise care when plucking with machinery. Hand picking mostly is the one that gives the best quality. Issue of handling, tea handling. When we pluck tea and then we put a lot of tea in one basket, sometimes that issue of handling it compromises quality.
Akiongea katika ufunguzi wa sherehe ya kuwakaribisha wasimamizi wapya katika shirika hilo, mkurugenzi wa kitaifa wa shirika la KTDA aliwaomba wakulima kuzingatia ubora badala ya kuzingatia kiwango cha mazao.
Quality is compromised when farmers do not adhere to rules that are given to them of plucking two leaves and a bud.
Katika kaunti ya Mombasa, waziri wa uwekezaji, biashara na viwanda ametangaza kuwa serikali imetenga shilingi bilioni 1.4 ili kuharakisha mchakato wa malipo kwa walioathirika katika eneo maalum la kiuchumi la Dongo Kundu.
Kenya Ports Authority as an implementing agency has already been funded at a tune of 1.4 billion to conclude the compensation program that is going on.
Akizungumza katika makao makuu ya mamlaka ya bandari ya Kenya KPA, waziri huyo aliongeza kuwa mchakato huo utafanyika katika miktaba miwili ambapo watu 1648 walioathirika watapatiwa ardhi na msaada wa kutekeleza maeneo yao mapya. Katika kaunti ya Migori, mashujaa wa amani kutoka kaunti hiyo wamesifu hali ya amani iliyoshuhudiwa katika kaunti hiyo kwa kipindi cha miaka 3 iliyopita.
Our county is one county that had been known in the previous years as hotspot. But our efforts all these last 3 years has brought it back now to be a normal place.
Akizungumza baada ya kikao cha amani kilichokusanya wadau mbalimbali wa amani, mwenyekiti wa jukwaa la amani la kaunti ya Migori Otieno Owade alisifu wananchi wa kaunti hiyo kwa kudumisha amani na mahusiano bora. James Mwangi, Undugu TV.